Badala ya mtaalamu kwenda kutekeleza majukumu yake, anasema mkuu wa wilaya hataki kukiona hiki. Kila kazi itafanyika kwa sababu ya mkuu wa wilaya kweli? Kazi ambazo ziko kisheria, mkuu wa wilaya ndio atoe maelekezo tu. Ninyi mnasimamiaje sheria? Swala la mazingira ni swala ambalo sio la kufumbia macho. Tukizembea katika hili, historia itatuhukumu. Na hili sitaki kusikia sijui mtu anasema wananchi wangu sio watu gani. Hapana. Mipango ya matumizi bora ya ardhi ipo, tutakwenda kwa mpango wa matumizi bora ya ardhi unavyotaka. Kama unasema hapa ni hifadhi, ibaki kuwa hifadhi. Kama hapa ni malisho, ibaki kuwa malisho. Kama eneo la kilimo, libaki la kilimo. Kama ni makazi, ibaki makazi. Hatuwezi tukaishi kila mtu anavyoamua yeye mwenyewe. Hili tuanze na kamati, mkatekeleze na nyinyi majukumu yenu. Acheni mambo ya kusema sisi tulisema, tulisema nini. Lakini na wataalamu kwenye hili sitawaacha. Mjipange. Na mimi pia nina kuu yangu, tutakuja huko huko kwa sababu ndio kipindi chenyewe hiki. Tusipobanana sasa hivi, ukiacha ukazembea miaka 2, hakuna msitu utakaobaki Chunya. Yote itaishi. Hilo nadhani tumeelewana vizuri. Lakini la pili yake, kumeibuka mtindo wa watu kujenga kiholela. Ukienda mjini hapa hapa sasa hivi, road reserve hazizingatiwi. Road reserve sasa hivi hazizingatiwi, watu wanajijengea ovyo ovyo. Yaani sasa hivi mimi nimebaki nagombana na watu tu. Mtu wa TARURA yuko wapi? Wewe si nilikutuma kwamba nenda kavunje kibanda pale? Mimi sitaki mchezo mtu kuvamia eneo. Watu waheshimu sheria. Mmekwenda pale kwa kweli niliwabana sana. Nimeona ndio maandika barua ya kujitoa toa, yani barua yenyewe na maneno hutaki kuandika kuwa mkali. Na mmekwenda pale na mimi nimepita nimeangalia, hakuna alama mlioweka kwamba amevuka kwa kiasi gani. Lazima unamchorea kwamba vunja kuanzia hapa. Hiyo ndio sheria. Unamwambia mtu kuanzia hapa vunja, kwisha. Tusipofanya hivyo, nchi haiwezi kuongozwa bila sheria. Sawa? Watu wazingatie sheria. Kama ni road reserve, ibaki kuitwa road reserve. Leo hii nimeshamwagiza meneja wa TANROADS wa mkoa. Na nikimaliza hapa nadhani naenda kukutana nao. Leo kanitumia watu wanakuja. Tuwape ushirikiano. Tunataka tusafishe eneo lote la mji. Limekuwa takataka. Kuna watu wanakuja wanajenga vibanda, wanajikaribisha kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Lakini sasa hivi ukienda unakuwa ni uchafu mtupu. Hatuwezi kuishi hivyo. Huyu anachomelea, huyu anauza dawa sijui za miti shamba, huyu sijui anauza sijui za nini,
Na migawa wameanzisha.
huyu anauza kasusi hapa. Sisi itakuwa mji huo. Sasa haiwezekani, lazima tuheshimu sheria.
Asante sana mkuu.
Tena hapo nimesema kidogo usema kasusi. Hiyo hiyo. Sasa wale wote wajiandae na tupeane ushirikiano. Na nisisikie kiongozi wa kisiasa tena akisema watu wangu. Mwisho wa siku tutaifanya itakuwa kama Kariakoo. Maana Kariakoo pale imefika mahala mwenye leseni wanaolipa kodi, mtu bidhaa anayeuza ndani ndio huyo huyo tena anauza bidhaa hiyo hiyo nje, alafu hata risiti hatoi. Sasa tusije tukafika huko. Watakuja leo na kuanzia leo ni operation. Sasa operation iende sambamba na wewe TARURA. Sio wale wanafanya, lakini na maafisa ardhi. Tushirikiane, tukapange maeneo, watu waheshimu. Tusimruhusu mtu kuvuka. Siku moja nilimzuia mtu kujenga mahala fulani. Maana mimi huwa inanikera kweli kweli. Na alikuwa ameshamaliza kibanda, anasubiri kuvuta umeme. Nikamzuia. Nasema hiki kivunjwe. Niwaagiza ninyi TARURA, kibanda kile kivunjwe. Niko ofisini naona yule mtu, naambiwa kwamba kuna mtu ana shida na mimi, si wananchi wanakuja kwangu. Sasa anakuja kwangu kunieleza kwamba anakuja kueleza kuhusu kibanda chake. Sasa nikashindwa kuelewa. Mimi nilimwagiza mtendaji wangu Kibanda kile kivunjwe. Sasa huyu ameambiwa na nani kwamba mimi nahusika kuvunja vibanda? Na mimi nikamuuliza, wewe unakuja kwangu kwani mimi ni nani? Nikaambiwa umeambiwa na nani kwamba uje kuniona mimi usivunje kibanda? Nikaambiwa sasa wewe nenda, aliyekwambia kama sheria inaruhusu kibanda kiwepo, nenda na ujenzi wako. Mimi nimemaliza. Kama sheria inaruhusu nenda kaongee naye, endelea na ujenzi wako wa kibanda. Lakini kilivunjwa. Unakumbuka? Nachotaka kusema ni nini hapa? Ni ninyi kupewa majukumu, badala ya mtaalamu kwenda kutekeleza majukumu yake, anasema mkuu wa wilaya hataki kukiona hiki. Kila kazi itafanyika kwa sababu ya mkuu wa wilaya kweli? Kazi ambazo ziko kisheria, mkuu wa wilaya ndio atoe maelekezo tu. Ninyi mnasimamiaje sheria? Maanake Kiingereza kiko very clear. Wao wanasema law enforcement. Sijui Kiswahili chake kizuri ni kipi? Usidi. Law enforcement.
Ni vyombo vyote vya kusimamia sheria.
Yaani law una enforce, sio unaomba.
Unasimamia.
Unasimamia sheria. Nyinyi mnasimamia nini sasa? Kama ni ardhi, ninyi TARURA, yeyote yule, kila mtu akasimamia sheria. Tukapangane vizuri na hawa hakuna mtu tutakaye tunamuonea. Niliwaambia kule Sangambi kuna mtu alikuwa anajenga pale. Unakumbuka?
Ndio.
Yule pale. Unakumbuka ishu Sangambi? Mpaka leo ule ukuta umesimama. Sasa mimi huwa kila nikienda jicho langu ni kuangalia mazingira, nani amevuka, nani amevunja sheria. Lakini huwa nawaambia mkazunguka zunguka mpaka ukuta umesimama. Wakati mwingine tukija kuvunja ukuta mnasababisha ni wataalamu kuichonganisha serikali na wananchi, kwa sababu wakati wanajenga mlikuwepo. Imekuwaje tumefika huku mpaka mwananchi tunambomolea ukuta? Kumbe wewe ulikuwa ni swala la kusimamia sheria.